Mbosso Khan, msanii wa kizazi kipya kutoka Tanzania, amezidi kutikisa ndani na nje ya nchi na duniani kwa ujumla kwenye all digital platform zake, na kubwa zaidi ni kwamba digital platform kubwa zaidi ya Apple Music imetoa listi ya album bora duniani, na listi hiyo imetoka tarehe 21 ambayo ni jana, na albamu ya Mbosso ikiwemo ndani yake. Je, unataka ujue ni albamu imekuwa namba ngapi? Endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, na nitakupitisha tu kiufupi kutokana na all digital platform na Mbosso Khan amezidi kufanya poa. Tukianza na all digital platform na total stream ya team kwenye all digital platform, Mbosso Khan amefikisha milioni 15, na kila digital platform imetoa takwimu yake kuhusiana na msanii Mbosso Khan. Tukianza na Spotify, Spotify wametoa kabisa kwamba one album in Tanzania wameposti ni Room namba 3. One album in Tanzania wameposti Room namba 3 au ni Spotify. Na tukienda kwa Boomplay wametoa listi ya top song 100 in Tanzania, ambapo ndani ya hizo 100 in Tanzania nyimbo ya kwanza kabisa ni ya Power kutoka kwake Mbosso Khan, na nyimbo ya pili ni ya Nusunusu kutoka kwa Mbosso Khan, nyimbo ya tatu ni Aviola kutoka kwa Mbosso Khan, na nyimbo ya nne ni Melija kutoka kwa Mbosso Khan. Na ukianza kuangalia top song 100 wametoa, lakini nyimbo tano bora zile za kwanza kabisa zimeenda kwa Mbosso Khan au ni Boomplay. Na pia kwenye Boomplay wametoa number one artist on the Boomplay in Tanzania ambayo imeenda kwake Mbosso Khan, na ametisha kwenye Boomplay, amepata number one artist in Boomplay in Tanzania kwa ujumla ni Mbosso Khan, na hiyo ni Boomplay. Tukienda kwenye Audiomack, Audiomack na wametoa number one album in Tanzania ambayo ni imekwenda kwake Mbosso Khan tena, na licha hata ya hivyo wametoa zile nyimbo tatu bora kwenye Boom Audiomack nzima, na nyimbo ya kwanza imekuwa Power kutoka kwake Mbosso Khan. Nyimbo ya pili ni Aviola kutoka kwake Mbosso Khan. Nyimbo ya tatu ni Nusu Saa kutoka kwake Mbosso Khan, na wametoa number one artist in Audiomack na number one artist ni Audiomack imeenda kwake Mbosso Khan. Sasa unaanza kuangalia Mbosso Khan kitu alichokifanya amekiwasha sana, na hiyo ni all digital platform kubwa za music zinazosikilizwa duniani, na kikubwa zaidi ni kwenye Apple Music ambapo wameachia listi ya album zote duniani, na listi hiyo imetoka jana, ambapo Mbosso Khan ameshika nafasi ya kwanza kwenye hiyo listi kama unavyoiona hapo juu. Nyimbo ya kwanza ni Mbosso Room namba 3. Nyimbo ya pili na albamu ya kwanza ni ya kwake Mbosso Khan Room namba 3. Albamu ya pili ni ya kwake Jay Melody inaitwa Addiction, na namba ya tatu ni ya kwake Jux inaenda kwa Day to Remember. Namba ya nne ni Marioo God Son. Namba ya tano ni Lil Wayne The Carter 6. Namba ya sita ni Davido ambayo inaenda kwa 5V. Namba saba ni Chris Brown ambayo ni Deluxe. Namba nane ni Paul Clement ambayo ni inaenda kwa jina la The Jonah. Namba tisa ni Lil Tecca ambayo inakwenda kwa Dopamine. Namba ya 10 ni Kendrick Lamar ambayo inakwenda kwa jina la GNX. Namba ya 11 ni kwake Diamond Platnumz First of All. Namba ya 12 inakwenda kwa Central Cee ambayo ni inaitwa Candy Crush Glitterness. Namba ya 13 inakwenda kwake Clay ambayo inaitwa Clay the Second EP. Namba ya 14 inakwenda kwake Party ambayo ni ya Drake. Na hizo ukianza kuangalia hapo juu ambazo unaziona hizo ni album bora kwenye Apple Music na duniani kwa ujumla, maana hii ndo platform kubwa zaidi duniani. Lakini ukianza kuangalia namba moja imeshika Mbosso Khan kutoka Tanzania ambayo ni Room namba 3. Sasa wewe nini maoni yako kuhusu nyimbo ya Mbosso Khan na album ya Mbosso Khan kwa ujumla? Usisahau kushare comment hapo chini, nini maoni yako, na kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe channel yetu, na haya ndo mambo mazuri ambayo tunaleta ndani ya channel yetu. So hadi wakati mwingine, bye bye.